Ndugu mtazamaji, ikiwa bado ni hali ya sitofahamu ya jengo hili kupata umeme, tunashindwa kuelewa mpaka sasa hivi. Sasa hivi ni saa 4 takriban dakika 20 na kitu hapa. Umeme bado unazingua katika hili jengo, lakini tunavuta subira tuone, bado watu wamekaa, wengine wako nje, na wengine bado wako ndani wanataharuki hali iliyotokea mpaka dakika hii. Lakini yote yote tunamwamini Mungu, mambo yanaenda sawa hapa. Twende tukaone ndani kunakoje huku. Haya. Watumishi wa Mungu baadhi wameshaweza kuingia eneo hili, lakini ngoja jaribu kuongea hapa na wengine japo wananikimbia. Njoo tuone hapa chochote hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwako
Salama.
unamwambiaje Mtanzania pale? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Lilian Obadia.
Lilian Obadia. Oh, umefika saa 4 hapa. Vipi kulikoni njiani?
Ya, ndo naingia sasa hivi. Ndio.
Vipi njiani?
Njiani tunamshukuru Mungu tumepata usafiri kwa wepesi, tunaweza kufika mapema.
Okay, sawa sawa. Karibu sana.
Asante.
Unamwambiaje Mtanzania anayekutazama hapo?
Naambia kwamba kama kuna uwezekano anaweza kafika mahali hapa kwenye ibada akaribia, maana utakuwa ni mkesha tofauti kabisa.
Huu ni mkesha tofauti kabisa. Hizi ni ngazi naziona hapa mbele yangu. Hebu ngoja niweze kupanda hapa. Labda mama, Bwana asifiwe. Unaitwa nani?
Naitwa Destiny.
Fides nini? Unamwambiaje Mtanzania usiku wa leo hapa? Umeme umekatika mpaka dakika hii, sasa hivi ni saa 4. Unamwambiaje Mtanzania?
Namwambiaje? Namwambia labda Mungu atusaidie na sisi angalau bado baada ya miaka inayoenda tuwe kama nchi za watu, umeme katika dakika 5 hapo umesharudi.
Haya ni maoni ya mama kuhusu umeme kukatika katika jengo hili. Lakini ngoja tuende mbele zaidi tusikie wanasemaje. Hatimaye nimefika juu sasa. Kama unavyoona hali halisi hapa, bado hatujaelewa ni nini kinaendelea mahali hapa, lakini bado tunamwamini Mungu. Labda ni wengine wa Tanzania hapa tuone au mainjinia wanatuambiaje hapa kuhusu swala hili la umeme na jengo hili mpaka sasa hivi saa 4 hatujaweza kupata umeme. Hem, sogea tuone. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za kwako ndugu yangu. Wewe unaitwa nani?
Salama. Naitwa Lusekelo.
Lusekelo. Sasa hivi ni takriban saa 4 na madakika hivi na jengo hili halina umeme. Unawaambiaje wa Tanzania?
Tunamwamini Mungu, ni ushindi mkubwa mno.
Ni ushindi mkubwa mno
Yaani ni vita lakini ushindi ni mkubwa mno kuliko.
kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo hapa umeme unakuja muda wote.
Mungu anarudi tu kabisa.
Bana, hongera bana. Mtanzania tumeambiwa kwamba muda wote umeme unakuja. Huu ni ushindi wa hali ya juu hapa. Ni maeneo ya mlango mmoja. Sasa njoo tuongee na watumishi wa Mungu wengine hapa. Labda unaweza kutuambia kuna nini kinaendelea hapa. Labda unaweza kuwa unajua na hali ya sitofahamu mpaka dakika hii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwema.
I said fresh.
Ndugu yangu unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Joel Nyanda.
Joel Nyanda.
Yeah.
Blaza, unahusika na mambo ya umeme hapa labda?
Ya, amna, mimi hapa nahusika na masuala ya taa za kuchukulia matukio kule. Kwa hiyo nahusika na light.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa. Mambo ya light huyu blaza anafanya fresh.
Yeah.
Sasa blaza, mpaka sasa hivi hamna umeme, light tunawashaje?
Hapa kuna shida ambayo tunaishughulikia sasa hivi. Kuna umeme hapa, kuna shida ya umeme. Kwa hiyo tunafanya mchakato hapa tupate umeme.
Kuna shida umeme. Ni jengo hili tu au kuna majengo mengine pia yana umeme?
No, umekata maeneo yote, kwa hiyo ni tatizo la TANESCO. Maeneo yote yamekata yanayozunguka jengo hili. Kwa hiyo
Sasa hivi Mtanzania alikuwa na expect kitu hapa, lakini sasa hivi tunafanyaje mpaka dakika hii?
asubirie kwa muda, wataalamu wako chini huko wanashughulika. Baada ya muda mfupi mambo yatakaa sawa.
Oh, kumbe Mtanzania swala hili bado linashughulikiwa hapo chini. Lakini hebu tuwasikie na ambao sio mafundi mitambo, labda wanaweza kuwa wanajua kitu ambacho kinaendelea mahali hapa. It's Christian Deogratias. Karibu sana.